2019 2020 vijiji vyote, mitaa yote, vitongoji vyote vilikuwa vinaongozwa na CCM, vilikuwa vinaongozwa na wanachama wa CCM mpaka tarehe 19 ambapo walikoma kuwa wenye vitu wa vijiji, vitongoji. Hofu kama wamefanya mema, kama wametenda haki katika vijiji hivyo, maana walikuwa wanaongoza wao, CCM ilikuwa inaongoza yenyewe vijiji vyote, vitongoji vyote. Hakuna kijiji kipi ambacho tunaweza kusema hiki kijiji hakikuwa na kiongozi, sasa tukipiganie. Vijiji vyote, vitongoji vyote vilikuwa vinaongozwa na watu wa CCM. Hofu iko wapi mpaka mnatumia vitisho na kutaka kuhujumu uchaguzi? Waziri aseme wale wananchi waliojiandikisha chini ya miti watapigia wapi kura? Tunaelekea nyakati za mvua. Kama siku hiyo tarehe 27 kutakuwa na mvua, wananchi watapigia wapi kura? Waziri atuambie matokeo ya mwenyekiti wa kitongoji ambayo kimsingi yanatakiwa kubandikwa kwenye hicho kituo, maana kila kituo kimewekwa kwa kila kitongoji. Maana yake ni kwamba matokeo ya mwenyekiti wa kitongoji yanamalizika, wananchi wa kitongoji wanamalizana na uchaguzi wa kitongoji kwenye eneo la kitongoji. Msimamizi anatakiwa kubandika yale matokeo. Matokeo ya mwenyekiti wa kitongoji yatabandikwa wapi? Kwenye huo mti au yatabandikwa wapi? Waziri atuambie, na waziri ajue vituo ambavyo viko kwenye miti kwenye hii kanda ya Serengeti ni katika mikoa yote ya Simiyu, Shinyanga na Mara. Vituo viko kwenye miti, hakuna chochote tofauti na meza na kiti cha kukalia. Waziri atuambie. Lakini jambo la lingine ambalo kanda ya Serengeti tunaisisitiza na kulitaka, viongozi wasiotajwa katika kanuni za uchaguzi waache mara moja kuvuruga uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Waache mara moja. Tunajua ni makada wa Chama cha Mapinduzi, wasubiri wakati wa kampeni waende kwenye majukwaa wakaseme Chama cha Mapinduzi kimefanya nini. 2019 2020 vijiji vyote, mitaa yote, vitongoji vyote vilikuwa vinaongozwa na CCM, vilikuwa vinaongozwa na wanachama wa CCM mpaka tarehe 19 ambapo walikoma kuwa wenye vitu wa vijiji, vitongoji. Hofu kama wamefanya mema, kama wametenda haki katika vijiji hivyo, maana walikuwa wanaongoza wao, CCM ilikuwa inaongoza yenyewe vijiji vyote, vitongoji vyote. Hakuna kijiji kipi ambacho tunaweza kusema hiki kijiji hakikuwa na kiongozi, sasa tukipiganie. Vijiji vyote, vitongoji vyote vilikuwa vinaongozwa na watu wa CCM. Hofu iko wapi mpaka mnatumia vitisho na kutaka kuhujumu uchaguzi? Si mmefanya mema? Hao watu wa CCM walikuwa wanaongoza vitongoji na vijiji, si wanaongozwa na Chama cha Mapinduzi? Kama waliharibu, acheni wananchi waamue. Kama CCM mlifanya mema katika vijiji, katika mitaa, acheni wananchi waamue. Hofu ya nini? Viongozi msiotajwa katika kanuni, kanda ya Serengeti tunawataka muachane na uchaguzi wa serikali za mitaa.
Acheni kutisha wananchi. Acheni wananchi waamue wanagombea wapi. Tunajua ziko hujuma za kununua baadhi ya wagombea, na tumeshajiandaa kukabiliana na hiyo hujuma. Mtaleta pesa kwa watiania wetu na wagombea wetu akao tu tumapitisha, tunataka tuwaambie itakuwa ni pesa ya kutusaidia kampeni, hakuna mtakayemnunua. Mtampa na hizo pesa zitatusaidia kwenye kampeni, ndizo atatumia kufanyia kampeni yake. Lakini kanda ya Serengeti pia tunalaani kitendo cha mwanafunzi wa chuo cha mipango Mwanza, ndugu Elia, kugoma kuandikishwa shuleni kwa sababu waandikishaji walienda kama kawaida yao kwenda kwenye taasisi kuandikisha, na bahati nzuri mimi nimeambiwa hizi taarifa na mwanafunzi mwenzake na wanafunzi waliokuwepo pale. Yeye aliwauliza, mtaani kwetu kuna vituo vya kuandikisha, mnatufataje vipindi vya masomo kuja kutuandikisha? Wanachuo waliokuwepo pale, wana CCM, wakapiga simu polisi. Polisi wakaja wakamchukua. Bahati mbaya sana polisi wakampiga. Ilikuwa juzi tarehe 18. Lakini kesho yake mwanafunzi yule akapelekwa mahakamani. Mahakama bila huruma ikamfunga yule mwanafunzi miaka 3 au faini ya milioni 7. Tunalaani kitendo hichi. Kwanza tunalaani jeshi la polisi kumkamata mwanafunzi yule. Lakini tunalaani kitendo cha mwanafunzi yule kufungwa. Kitendo cha mwanafunzi yule kufungwa ni kuendelea kuambia wananchi wasiendelee kuhoji mambo ya msingi katika nchi yao. Tunalaani kitendo kile kilichofanywa na jeshi la polisi, lakini tunalaani kitendo hicho kilichofanywa na mahakama, na ile mahakama ilichofanya kitendo ni uonevu mkubwa sana umefanyika kwa kijana yule.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia, bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja Na Secretarial Course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.